Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba hatujamaliza, hatujamaliza. Young Africans Sports Club wanakwambia kwamba bado hawajamaliza katika masuala ya usajili na sasa wanakwenda kumshusha mzungu kutokea Brazili, kama Simba alivyosema mlete mzungu, mlete mzungu. Sasa Yanga nao wanamleta mzungu, anatokea Brazili, anaitwa Dario Frederico. Dario Frederico alijiunga na timu ya Singida Big Stars kwa mkataba wa miaka 3, lakini ndani ya muda mfupi ameonyesha kuwa ana uwezo. Sasa mchezaji huyo anatua Yanga kabla hajaanza michezo ya ligi akiwa na Singida Big Stars. Utajiuliza kwa nini ni hivyo? Ni kwamba mwenye Singida Big Stars mwenyewe ni mwanachama wa Yanga. Ndio maana mambo mengine nimekujuza mapema kwamba hapa lolote linawezekana. Kama ambavyo tumekwambia Singida Big Stars ni kama inatokana na Singida United. Ni kama Singida United tu imerudi. Yaani kilichokuja kubadilika ni majina, kwamba imetengenezwa DTB, lakini wale wale viongozi wa DTB ndio wale wale wa Singida United. DTB imepanda daraja na imebadilishwa jina, sasa imeitwa Singida Big Stars. Huenda mwanzoni wangeita jina hilo la Singida Big Stars isingeleta maana, yani huenda isingepandishwa daraja au ingetokea vipi, kwa sababu Singida United ilifungiwa. Na kubadilisha neno kuita Singida Big Stars sio Singida United, hii ni katika hali ya kwamba imekuja timu nyingine, lakini sometime ndo timu ile ile, na ndio maana hata mambo mengine yamekwenda sawa. Sasa mambo ya fair competition tutakuja kuyajua baadaye, maana hata wao wanadhaminiwa na GSM, na ndio maana hata hii timu imekuwa rahisi sana kupata udhamini wa SportPesa. Tunafahamu kwamba Abbas Tarimba ambaye ni mkurugenzi wa GSM pia ni mwanachama wa timu ya Yanga. Kwa hiyo hii Singida Big Stars kuna nyuma yake kuna nguvu kubwa. Tazama SportPesa na kwa nini Simba walijitoa SportPesa, yapo mambo mengi ya kufikiria, lakini pia kuna GSM, kuna udhamini wa GSM hapo hapo. Kwa hiyo imekuwa simple, ni kama kwa Faisal Salum. Faisal Salum kipindi anaenda kujiunga na Singida ilikuwa ni rahisi yeye kupelekwa Yanga baada ya kugundulika na uwezo, kwa sababu walioko Singida United ilikuwa ndo wale wale ambao wako Yanga, na Yanga kiasi ndo walikuwa wanaipenda sana kuliko upande mwingine. Kwa hiyo hili jambo ndo limetokea kwa Dario Frederico Mbrazili ambaye ndani ya muda mfupi ameonyesha uwezo mkubwa katika hizi mechi chache ambazo tumeona. Inadaiwa kwamba Yanga Sports Club watabadilishana na Singida Big Stars. Watabadilishana vipi? Inadaiwa Jesus Dukepo Moloko ataenda Singida Big Stars, alafu na Dario Frederico ataenda upande wa timu ya Yanga. Utakuwa unajiuliza kwani huyu Dario Frederico anacheza nafasi gani? Yeye anacheza kama winga, tena winga ya kulia. Yanga winga wa kulia, tunafahamu kwamba winga ya kulia yupo Jesus Dukepo Moloko. Kama nilivyokuambia katika video ya mwanzo kwamba mchezaji huyu staili zake za kucheza, kupiga chenga, kupunguza mabeki, kuwachezeshe kama Ronaldinho kama nini, basi ni kama vile Tanzania tuliwahi kumpata mchezaji wa hivyo Luis Jose Miquissone, mikimbio, machenga, kuwa hatari kwa mabeki wa korofi, basi ndiyo mikimbio zaidi anayoifanya Dario Frederico. Huenda Dario Frederico akawa ni zaidi na zaidi, lakini kilichobaki ni kumpa dakika 90 uwanjani na kuona ni kipi atakuja kukifanya. Atadeliver yale ambayo tumeyaona katika michezo ya kirafiki iliyopita, basi ndio jambo kubwa ambalo linasubiriwa hadi sasa. Lakini kiukweli huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo na Yanga inadaiwa wameamua kumbeba jumla jumla kumtoa Singida Big Stars kwa sababu wameona ana uwezo na pia kuna ukaribu wa viongozi wa Singida Big Stars na Yanga. Kwa hiyo mchezaji huyu anahamia Yanga, afu Jesus Dukepo Moloko anahamia upande wa Singida Big Stars. Ndio jambo kubwa ambalo lina trend kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.